Mziki unakuwa na tushafanya kazi nyingi sana ambazo watu wamezipenda sana kwenye huu ukanda wetu, lakini unashangaa kuna kazi zingine ambazo unakuwa unafanya focus yako iko mbali na huko mbali inapata nafasi, lakini unakuta imepata nafasi kule, ukilinganisha na nyimbo zingine za hapa unaweza ukaiona haijakuwa na nafasi kubwa kama nyimbo zingine za hapa, lakini unakuta ile na nafasi kubwa kule nje. Kwa hiyo nikasema hiyo pia ni nzuri kwa sababu ita motivate wasanii wengine na watu wengine kufanya kazi za kimataifa zaidi. Sio tu hata kwamba kwenye nyimbo tu, lakini pia hata kwa watu wanaofanya kazi. Kuna DJ mmoja nimemuona wa Singeli anafanya fanya show nyingi sana nje. Anaitwa nani yule?
Yes. Okay. Yeah. Traveler, yes, Traveler.
Anaitwa Traveler.
Yes.
Sasa imagine kuna category ya ma DJ wa kutoka Tanzania lakini wanaofanya kazi kubwa kimataifa. Anapata nafasi pia naye anakuwa anaona kabisa watu wanatambua kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu mtu anapokuwa anaenda nje na kufanya kazi kubwa kule anakuwa anatengeneza njia pia kwa watu wengine. That was my point.
Ndio.
Yeah.
Tunaweza tukahisi Tetema ina miaka, lakini kama tena inaweza kuanza upya tarehe 9 tu tumeambiwa big things, okay.
Yeah, kesho. Yeah, kesho tutaachia, nafikiri itakuwa kama saa 8 ya huku. Itakuwa kama saa 11 jioni ya India. Kwa hiyo hii ni version ya Asia.
Okay.
Ni version ya India. So inakuja na iko vizuri kiukweli.
Hii ni Okay.
Ukisikia ni Tetema lakini something different. Yeah, ukisikiza
Ni series hii sasa.
unajua vitu vizuri vinaishi.
Sahihi kabisa. Sawa sawa, okay.
Kweli kabisa.
Tuweze kusema kwamba Tetema ni miongoni mwa ngoma yako ambayo inafanya vizuri sana, kwa sababu tunaona mpaka hivi sasa inatoka version ya tatu kama sijakosea.
Inaweza kawa ya 4 labda.
Ya nne, sawa. Wewe pengine una neno gani kuhusiana na wimbo huu wa Tetema kuwa ni miongoni mwa ngoma zako ambazo kila siku inaweza ikazaliwa nyingine ndani ya ngoma hiyo?
Kitu kizuri ni kwamba sio tu mimi ambaye na request, watu wanakuja wananiambia bana, tumependa hii sound, we need to do something with this.
Ndio.
Sio tu kama mimi natoka naanza jamani, Tetema ndo hiyo, hapana. Ni kitu kizuri kuona kwamba watu wanapenda na tunafanya version na zote zinakuwa ziko very successful. Uliona ilivyokuwa ya Maluma au sio bana? Lakini hii pia inayokuja ambayo nimefanya na Nora Fatehi na Shreya Ghoshal, one of the biggest artists. Umeelewa sijui? Alafu ni project ambayo tunaifanya na T-Series pia. Ni kampuni kubwa sana duniani. Umeelewa sijui? Yaani kwa Bollywood kila msanii ambaye yuko India ana dream kufanya kazi na T-Series.
Okay.
Kwa hiyo mimi kupata nafasi kufanya nao ilikuwa ni ndoto. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuifanya na imani watu wataipenda. It's something beautiful kabisa.
Sawa sawa. Okay, ni kwa mara ya kwanza pia East Africa hususan Tanzania kuwa wenyeji kwenye michuano ya CHAN and of course upendezeshwaji ulipendezeshwa na show yako Bwana Chu kaingia pale wakichafua vya kutosha nini Kiafrika Mashariki.
You know the vibe, you know the vibe, you know the vibe. Yeah. Yeah.
Na juzi tutoka kuperform show moja hivi ambayo ilitisha sana. Bana Vanny Boy anatumia mbinu gani?
Yeah, South Sudan. Ni hivyo kama nilivyosema, malengo na mipango ya kufanya kazi pia za kwenda mbali, lakini pia kutosikiliza maneno ambayo pengine anaweza kukurudisha nyuma, kuamini focus yako, kwa sababu unajua watu kitu kizuri watasifia tu. Yeah, kwa hiyo watu wanapokuwa labda wana comment negative, usichukulie negative, chukulia positive na wa prove kwamba, kwa sababu watu wanaamini kwamba Rayvanny ana uwezo, anaweza akatutangaza mbali. Wanapokuwa wanaona vitu hawavioni lazima waulize. Kwa hiyo mimi nachukuliaga kama challenge kwangu, na ndio maana nikifanya kitu nakuwa na approve kwamba mimi mtu wenu na najitahidi kwa nafasi yangu niweze kupigania taifa langu, niweze kupigania nchi yangu.
Tumewahi kusikia kwamba wanaoperform katika viwanja huokota mkwanja mrefu sana. Rayvanny unakuwa na kijiji cha kutosha. Sijajua labda CHAN 2025 walikubaliana na wewe kwa mkataba gani mpaka kukubaliana nao?
Unajua ule ni ufunguzi wa ceremony, na of course sio muda ndapost behind the scene ya maandalizi yalivyokuwa.
Okay.
Wewe mwenyewe unaweza kuona kabisa kwamba ehe, hapo kuna mpunga. So nishukuru kwa serikali yangu pia kwa sababu wale walikuwa wana suggestion zao na serikali pia wakapitisha kwamba mmechagua chaguo sahihi. Wangeweza kusema huyo hapana, lakini walivyosema chaguo, kwa sababu jamaa wana research zao wanafanya. Kwa wakaona okay, huyu anatufaa au sio bana, huyu anatufaa, na serikali pia ika approve kwamba we good to go.
Ndoto zako, moja ndoto zako ulisema ni kwamba ni kuperform kwenye uwanja wa Taifa na ikiwa full house.
Yeah.
Ndoto hizi vipi sasa tunaendelea nazo kwa ajili ya kupambania zifikie ama kwa sababu tulisha perform pale?
Ndoto yangu nimesema ni kujaza uwanja wa Taifa wa Mkapa, acha shamba la bibi, huu wa Mkapa.
Okay.
Kwa hiyo Mungu mwema na imani tutatangaza tarehe na tutajaza, kwa sababu sijazi mimi, wanajaza wa mashabiki ambao wanatuangalia muda huu, na naamini wana upendo na sanaa yetu, wana upendo na muziki wetu. It's possible, easy, rahisi kabisa.
Bana, hongera sana mzee wangu, tunaona harara nini?
Anaitwa Vido.
Harara nini, msafara umekuwa mkubwa, umekuwa msanii wa pili ya East Africa kwa kumiliki harara.
Ndio. Yeah.
Ile ni umeimport kutoka nje kwa sababu imekuwa mjadala, amenunua, ameagiza kutoka nje, thamani yake na nini, vitu vingi.
Yeah. Unajua sana mimi ni mtu ambaye sipendagi sana kwenda into details na kuelezea sana na nini, lakini kama unavyoona White Ghost is here and we brought different.
Okay.
Yeah, Vido,
Watu wanasema unapenda sana magari meupe, Vanny Boy.
vitu vyeupe. Sasa si unaona nimekula vitu vyeupe, Vido kala vitu vyeupe.
Okay.
Rangi zinaongea ujue.
Ndio.
Rangi nyeupe inatuliza kichwa, inakufanya uwe calm, peace, yani utulivu. So that's why I like white, kwa sababu mimi nakutana na vitu vingi, nakutana na stress nyingi, so nikiwa nimevurugwa na nini, nikikaa tu hivi kwenye gari I feel like wow, that's life.
Okay, sawa.
Ndio.
Rayvanny, mastaa wengi sasa hivi wanaoa bwana sasa hivi. Tutegemee ndoa yako na Fahyma lini?
Mwaka unakatika huu, sio mwaka huu.
Tatangaza ndoa.
Okay. Basi till next time, brother Vanny Boy.
Thanks a lot for the love. Love you guys.